Lakini kabla hatujafika pale, no wonder Mungu alinionyesha kabla hujanipigia simu, ili tuwepo kwanza
But before we get there, no wonder God showed me before you called me, so that we are here first and deal with our things.
tudili na mambo yetu. Nini kilitokea?
What happened?
Ndio sasa naanza kuhubiri.
Now I am starting to preach.
Now, help me to read.
And so it was,
Oh, okay, please, man of God.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Sawa. Kabla sijaondolewa kwako.
before I am taken from you,
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako.
Now nataka unishike hapo. Anasema ninakuomba sehemu maradufu ya roho yako.
please let a double portion of your spirit be upon me.
Sehemu maradufu ya roho yako.
Double portion of your spirit.
Kitu cha kukishika hapo ni hilo neno sehemu ya roho yako.
What to hold on is portion of your spirit.
Tunatafuta sasa tatizo lilikuwa liko wapi na tatizo ni nini?
We are looking for where the problem was and what is the problem.
Anasema kitu gani tena?
What does he say?
Sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Na iwe juu yangu.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako,
Yeah. Umeomba neno gumu.
You have asked a hard thing.
Huyo kumbuka ni Eliya anamjibu Elisha,
Remember, it's Elijah answering Elisha,
mtumishi wake aliyesafiri naye miaka yote.
his servants whom he traveled with all the years.
Anamwambia umeomba neno gumu.
He's telling him, you've asked for a hard thing.
Lakini anasemaje?
But what does he say?
lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na hukuniona, la hukuniona hulipati.
Yes. La hukuniona. Mstari unaofuata anasema kitu gani?
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
Yes. Sawa. Likawatenga wale wawili.
Separated the two of them.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Sawa.
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu,
Baba yangu, baba yangu.
My father, my father.
gari la Israel na wapanda farasi wake.
Sawa.
Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe
Akashika mavazi yake mwenyewe. Come on.
akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Now akafanyaje?
What did he do?
Akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
He took up the mantle.
Mambo mawili natamani uyashike kwenye maandiko haya ni roho na vazi.
Two things I want you to remember is spirit and mantle.
Maana I am going to teach you spirits and mantles.
Roho na vazi.
Spirits and mantles.
Roho na vazi.
Anasemaje? Malizia mtu wa Mungu.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Sawa. Ukingo wa Yordani.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Sawa. Sawa.
Naye alipoyapiga maji
Yuko wapi Bwana Mungu wa nani?
Eliya,
Naye alipofanyaje?
Where is the Lord God of Elijah?
Biblia inasemaje?
yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Malizia.
Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya
Wana wa manabii. Na shika tena, roho ya Eliya
The spirit of Elijah
inakaa
inakaa
rests
juu ya Elisha.
juu ya Elisha.
on Elisha.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake.
Moja kati ya kitu ambacho imekuwa ni concern kubwa kwangu,
One of the things that have been of great concerns to me,
ambacho ninadhani kimesababisha haya mambo yote tunayoyaona sasa kutokea yametokea.
which I think it caused all these things to happen,
Kuna kanuni fulani
there's a principle
kwenye taifa letu
in our nation that we ignored, And it has punished us.
tuliipuuza na imetuadhibu. Na hiyo kanuni ni kanuni ya ubaba na uwana.
And that principle is the principle of fatherhood and sonship.
Hiyo kanuni ni kanuni ya kubadilishana manto
That principle is a principle of exchanging mantles
ambayo sisi tuliidharau kwa muda mrefu.
that we have ignored for a very long time.
Na nimekupa historia kidogo ili nikuonyeshe mahali fulani.
And I've given you a history so that I show you something.
We thank God kwa mambo yote yaliyoendelea.
We thank God for everything that has happened.
Lakini ninaamini kwa sababu pengine wengi wetu tulikuwa kwenye maisha fulani. Thank God kwa ajili ya ujamaa. Asante Yesu.
Thank God because of socialism.
Lakini unajua ujamaa ulichokifanya ulikuwa unatukusanyisha pamoja.
But you know, socialism was bringing us together.
Alafu wote tunakaa pamoja.
And then all of us are sitting together.
Tunalima mashamba pamoja.
We farm together.
Tunakula pamoja.
We eat together.
And that was good.
Ilikuwa ni vizuri.
Lakini kwa sababu ya hiyo mazoea yakainuka ndani ya watu.
But because of that, familiarity grew in people.
Kuna familia ikazaliwa katikati yetu
There's a family that was born among ourselves.
ya watu wasio na oda.
People who do not have order.
Ya watu wasio na oda.
People who do not have order.
Najaribu kukuonyesha tatizo limeanzia wapi.
I'm trying to show you where the problem started.
Ni kweli tulisaidika kiasi cha kutosha, sisi ni ndugu.
It is true, we were helped. We
Tuna makabila 120.
have 120 tribes,
Lakini huwezi ukatugawanya sisi.
but you cannot separate us.
Tunaoana. Asante Yesu kwa ajili ya hiyo.
We can marry each other. Thank you, Jesus, for that.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni upande mzuri wa kile kilichotokea.
That was the good side of what happened.
Sisi leo tunaweza tukaishi bila kuulizana wewe ni kabila gani.
Today, we can live without questioning about tribes.
Na hata amani yetu imetokana na hicho kitu.
Even our peace comes from that.
Asante Yesu kwa ajili ya hiyo.
Thank you, Jesus, because of that.
Ila kwa sababu tulikaa pamoja, tukakua pamoja, tukalima mashamba pamoja, tukalimiana kwa kuzunguka pamoja, tukafikiri sisi wote tuko sawa.
But because we sat together, we grew together, we farmed together, we farmed for each other, we were together. Then we thought we are equal.
Heshima rika ikakatika. Na hiyo kitu ikatokea kiroho na ikatokea kimwili.
Respect for ages was destroyed. And it happened in the spirit and in the physical.
Kwa hiyo tukakua kwenye familia ya Kambale.
So we grew in a family where we think we are together.
Baba ana ndevu, mama ana ndevu, watoto wana ndevu.
Everyone looks the same.
Sijui kama najaribu kuwa mhubiri na mwalimu wa historia kwa wakati mmoja.
I don't know if I am a preacher and a history teacher at the same time.
Kwa sababu haya kuna wakati tunalalamika, pastor, najua tunaweza tukawasha hapa.
There are times we complain. We can ignite this place.
Lakini ngoja tu, haya sio ya kuwasha.
These ones do not need.
Haya ni kuyaongea taratibu.
We have to talk slowly so that we know what's the problem.
Ili tujue tatizo ni nini. Kwa mpaka sasa hivi nimeshakupa tatizo la kwanza.
I have given you the first problem.
Order.
Order.
I felt bad yesterday
Nilijisikia vibaya jana
when you were introducing your spiritual father
wakati ulikuwa unamtambulisha baba yako.
and you had to make a lot of explanation
Ikabidi ujieleze sana
that you know it is not our culture, you know it is not something that we follow that much.
kwamba najua sio utamaduni wetu, sio kitu ambacho tunakifuata sana.
I felt bad.
Nilijisikia vibaya.
No, it should
Inatakiwa iwe ijulikane that
be known ya kwamba mahali popote penye ukuaji pana oda za watu waliotangulia na watu wanaokuja na watu ambao watawarithisha watu wengine.
wherever there is growth, there's an order of those who came before and those who are coming after and those who will come after.
Iwe tu wazi.
It has to be open.
Kwa nini kuwatambua watu wengine mpaka tujielezee sana?
Why should we explain ourselves to recognize other people?
Yes, I know fatherhood and sonship has been abused.
Najua ubaba na uwana umetumiwa vibaya.
Ninajua umetumika vibaya sana kwa muda mrefu, lakini haiondoi ukweli ya kwamba Biblia inaandika, inasema sio jambo la kusadikika ya kwamba mkubwa humbariki mdogo.
I know it's been abused for a very long time. But it does not remove the truth that the Bible writes and says it is not something to be believed fully that the older, the greater will bless the lesser.
Sasa sisi tupo kwenye level moja, tunabarikiana kwenye level moja.
Sasa we are in the same level.
Yani sisi ni comrades.
We are blessing each other in the same level.
Yani comrade anataka kumbariki comrade mwenzie.
One comrade wants to bless another comrade.
Yani kwa sababu mimi nimekaa na Pastor Carlos, ni namba yake, nina simu yake, nikipiga anapokea.
Because I've sat with Pastor Carlos and I have his number, I have his phone and I can call.
Mimi nadhani huyu ni comrade wangu, ndio Ndio maana hatujavuka Tanzania.
I think he's my age mate. That's why we have not,
Tuna wahubiri wazuri, wamepaka mafuta, wana neema ya Mungu, ila kuna mstari tumecholewa.
we have good preachers. They are anointed. They have the grace of God. But there's a line,
Oda ya ubaba na uwana tumeikiuka na imetuadhibu.
the order of fatherhood and sonship, we have gone against it and it is punishing us.
Imetuadhibu.
It is punishing us.
Kwa tuongee mambo ya kifamilia.
Let's talk about family issues.
Man of God, I know where you came from.
Mtumishi wa Mungu, najua ulikotoka, hilo sio tatizo, lakini hapa hilo ni tatizo letu.
That is not a problem. But here, that is our problem. That is our problem.
Hilo ni tatizo letu.
Ni cancer. Thank you, sir.
It's cancerous.
Ni cancer. Kila mtu ni mkubwa juu ya mtu mwingine.
Everyone is older on top of another one.
Leo mtu akitokea tu ghafla akawa na kanisa la watu 10, 15, 20, anaanza kujipa positions.
If someone comes and they have a church of 10 people, 15 people, 20 people, they start giving themselves positions.
Anasahau kama kuna watu, anadhani yeye anakuwa mkubwa kwa idadi ya watu wanaochunga.
They think they become greater by the number of people they're shepherding.
Anashindwa kuelewa ufalme wa Mungu ni kama jeshini.
They fail to understand that the kingdom of God is like an army.
Aliyetangulia ametangulia, ana vyeo vikubwa kuliko wewe, hata kama una watu wengi kuliko yeye.
The one who came before you came before you. They have a greater position than yours. No matter how many people you have compared to them, you have to understand.
Nieleweni. Angalia, tuna viongozi leo vijana hawawezi kuheshimu wazee, mababa wa hili taifa.
We have leaders who are young people. They cannot respect the fathers of this nation. They cannot respect the older people.
Hawawezi kuheshimu wazee, wanawatukana hadharani na tunawapigia makofi.
They are disrespecting them in public, and we clap for them.
Ili taifa litapigwa na laana.
This nation will be cursed.
Anasema nami nitarudisha mioyo ya kina baba kwa wana, na nitarudisha mioyo ya wana kwa kina baba, ili nisije kuipiga dunia kwa laana.
He said, I will restore the hearts of the fathers to the sons. I will restore the hearts of the sons to, so that I do not hit the world with curse.
It has to tell you, mioyo ya kina baba inapoondoka kwa wana, tayari hicho kitu kimepigwa laana.
It has. When the father's hearts are departing from the sons, that thing is cursed.
Nani ananielewa?
Do you understand?
Nani ananielewa?
Who understands me?
Saa hatuna oda.
We don't have order.
Hatuna oda.
We don't have order.
Hatuna oda.
We don't have order.
Kila mtu anatunisha msuli.
Everyone has an attitude.
As long as amepewa tu ka title fulani.
Kwa sababu tu they've been given a title.
As long as akikaa kwenye screen, nina ujumbe kutoka kwa Bwana, nataka nitabiri.
Because they can sit in front of a screen and say, I have a message from the Lord, I can prophesy.
Anaweza akaongea na mtu yoyote.
They can talk to anyone.
As long as amepewa V8 anaweza akakaa.
As long as they can sit on a V8.
Amepewa kacheo kadogo, anaweza akasema tu neno lolote.
They've just been given a small position. They can just say any word.
Na ndio sababu Mungu kwenye conference hii amekuita uje.
And that's why God in this conference is calling you to come.
Ana matumizi na wewe kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
He wants to use you in the government on the Republic of Tanzania.
Ana matumizi na wewe kwenye kanisa la Tanzania.
He wants to use you in this church.
Ndio maana umekuja hapa.
That's why you came here.
Na ndio maana kuna mambo Mungu anaanza kukufundisha ili hayo mambo yatuvushe mahali ambako tulikuwa hatujavuka katika jina la Yesu.
That's why there are things that God is starting to teach you, so that they can make us move from a place where we were stuck.
Kaa chini tafadhali. Ngoja nilime hii kitu.
Let me teach this.
Ngoja nilime hii kitu. Ngoja nilime hii kitu. Sio kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if there's someone who understands me.
I felt bad.
Nilijisikia vibaya.
I felt bad.
Nilijisikia vibaya.
I felt bad.
Nilijisikia vibaya.
Nilijisikia vibaya sana kuona kwamba hicho ni kitu chepesi, lakini inabidi kisemewe sana.
I felt so bad to see that that's something simple. But it has to be explained so much.
Unajua, kwa sababu wengine wameifanya vibaya haimaanishi ni mbaya.
Because others done it in a wrong way. It does not mean it is wrong.
Haipo, ipo, ipo.
It is not like that.
Maana walioifanya vibaya wapo walioifanya vyema na ikafanya vyema.
For those who did it in a wrong way, there are those who did it in a right way and it did well.
Watu wa Mungu nisikilizeni.
People of God, listen to me.
Kuna kanuni ambazo hizo ni kanuni za asili.
There is a principle. They are natural principles.
Hazihusiani na ulokole wako na hazihusiani na upagani wako.
They has nothing to do with your salvation. That has nothing to do with the fact that you don't believe in God.
Kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya heshima.
The first principle is the principle of honor.
You follow that principle whether you are born again or you are not, it pays.
Ukifuata hiyo kanuni, umeokoka ama hujaokoka, inalipa.
Kanuni ya pili, the second principle, yes, inaitwa giving.
The second principle, kanuni ya pili, it's a principle of giving.
Kanuni ya kutoa.
It's a principle of giving.
Kanuni ya tatu inaitwa kanuni ya kujua.
The third one is the principle of knowing.
Knowing. Kanuni ya kujua.
The principle of knowing.
Yaani kwamba umeokoka au hujaokoka, usichokijua kinakuadhibu na unachokijua kinakuinua.
Whether you are born again or you're not born again, what you don't know will punish you. And what you know,
Hivi umegundua wewe ukifanya leo kosa, ukienda mahakamani halikufanyi usamehewe.
if you go to the court, it does not make you being forgiven.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa ignorance of the law.
Kutokujua sheria does not make you being forgiven simply because you did not know.
Haikufanyi usamehewe kwa sababu ulikuwa hujui. Ndio maana ukiambiwa jitetee, hata siku moja Usiseme mheshimiwa hakimu nilikuwa sijui.
That's why when you're told to defend yourself, Even a single day. Don't say, Honorable Magistrate, I did not know, so please forgive me.
Hivi naomba kusamehewa. Ndio watakwambia sasa, ili kupitia wewe tuwajulishe tunakulamba mitano, ili watakaofuata wajue ulichokuwa hujui.
That's when they will tell you, through you, we will make others know. We will give you 5. So that those who come after you will know what you do not know.
Nani ananielewa?
Who understands me?
Hizi kanuni tatu za muhimu sana.
These three principles are very important.
Sasa tafadhali kaa chini.
Please sit down.
Asante sana.
Thank you so much.
Ya. Mungu alipoiumba hii dunia tokea mwanzoni,
When God created this world from the beginning,
alitambulisha kitu kinaitwa kanuni ya mbegu.
He introduced something called the principle of seed.
Na akasema kwa kinywa chake,
And he said by his own mouth,
vinavyofanana vitajizaa.
those which are alike, they will bring forth themselves.
Okay. Akatambulisha kanuni kubwa ya pili,
He introduced another important principle, the principle of seasons.
inaitwa kanuni ya majira, ya kwamba kuna mambo hayatatokea mpaka mzunguko fulani umekamilika.
That there are things that will not happen until a certain season has come.
Sasa shetani anachokifanya, anacheza na wajinga, alafu anachezesha mzunguko.
What the devil does is playing with ignorance, and then he's playing with that circle.
Kwa hiyo anakupa una buy time kwenye ujinga,
Make you waste time in ignorance.
alafu mzunguko ukifika
And then when that time comes, release you.
anakuachia. Na ndio maana ahadi za Mungu
And that's why the promises of God
ni kuwarejeshea watu miaka
is to restore years,
na sio kurejesha vilivyoibiwa ndani ya miaka.
not to restore what was stolen in those years.
Anasema nami nitarejesha miaka iliyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu.
He say, I will restore more years that were eaten.
Kwa nini asirejeshe vilivyoliwa?
Why not restoring what was taken?
Kwa hiyo hapa tuko kwenye shughuli ya kitaifa.
We are not in a national issue.
Ndio maana tumekuja na bendera kwa heshima kabisa ya Mungu na taifa letu, kwa sababu huu mzunguko ukitupita,
That's why we came in the respect of God and our nation. Because if this circle passes us by,
huu mzunguko ukitupita, kuna kizazi kitazaliwa, kitaanza sisi ambapo tumeanzia, badala ya kuanza sisi ambapo tumeishia.
if this circle passes us by, there's a generation that will be birthed. Then it will have to start where we started. Instead of starting from where we have finished.
Na ndio ukiwa makini utagundua, baba yangu mzee Malonga, ni kama sisi tuna struggle kwenye maeneo yale yale mlio struggle.
If you're careful, you'll realize, my father Mzee Malonga, it's like we are struggling in the very same areas that you struggled.
Tanzania hii kukosa kanisa la watu 30,000.
This Tanzania not having a church of 30,000.
Naongelea kanisa.
I'm talking about a church.
Naongelea kanisa.
I'm talking about a church.
Kuna tofauti kati ya kanisa na kusanyiko.
There's a difference between a church and a gathering.
Kanisa ni kusanyiko, lakini la watu walioitwa, eklesia, walioitwa, wametengwa.
A church is a gathering, but of the people who are called. Those who are called, they have been set apart.
Sasa tunayo makusanyiko lakini ya watu ambao hawajaitwa, ambao wanaenda kuchukua na kutoka.
We have gatherings of people who are not called. Those are going to take and leave.
Kwa hiyo tunatumiana, yani mimi najua wewe unataka kazi, nakupa namna ya kupata kazi, nachukua hela yako, alafu maisha yako endelea nayo.
So we are using one another. I know you want a job. I give you a way to get a job. I take your money. And then your life. Go on with it.
Tutaonana tena lini?
We shall see each other
Jumapili jioni.
Sunday evening.
Utanitetea mzee wangu?
You'll defend me.
Utanitetea?
You'll defend me.
Amen. Thank you for that. Sio mwananielewa?
Asante kwa hilo.
No. Hivi unajua kuna makanisa kama kanisa langu wanasherehekea, tumesherehekea miaka sijui 80 90.
Hapana. There's a church like my church, we've celebrated like 90 years.
Maana yake it has to tell you.
Inabidi kwambie, we are of old.
Si ni wa zamani. Sisi Tanzania ni wa zamani.
As Tanzania, we are old.
Kwa sababu hao tunapomwona mtu anayesherehekea miaka 80 90, kwa haraka yeye ndio mama amezaa na hawa wengine.
When we see someone celebrating 80, 90 years, that's the mother. They've given birth to all this.
Kwa manake sisi wote, yani kanisa la nchi nzima sisi sio kanisa dogo tena, lina muda mrefu, ila limeanguka kama watu wa kawaida, japokuwa halikusudiwa kuanguka kama la kawaida.
So all of us, the church of the whole country is not a small church. It has a long time, but it has fallen like mere men. Although it was never meant to fall like mere.
No, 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 Pastor Isaac, we have to be truthful.
Pastor Isaac, inabidi tuwe wa kweli.
After 80 years, after 90 years.
Baada ya miaka 80, baada ya miaka 90.
Na hii kitu haina mtu wa kumlaumu.
And there is no one to blame.
Maana kuna mtu anaanza kusema unajua walioanza, maana hata sisi tuliozaliwa huko na wewe ambaye umetokea huko, kweli hapa tulipo ndio panafanana na kiwango cha wale wazungu walipokuja kuleta injili na amani tulionayo kwenye nchi hii na uhuru wa kuabudu tu.
Because there are people who are saying that those who started, because even those who come from that, where we are, does it look like when they came and the peace that we have in this nation?
Hivi unajua Tanzania ndio nchi pekee unaweza tu kaanza huduma yako sebleni na asije mtu akakuuliza wewe ni nani.
Tanzania is the only country that can just start your ministry in your sitting room and nobody will come and ask you, who are you?
Hivi unajua haya mambo si hatutembei, kwa hiyo tunayaona ni ya kawaida.
We don't go around so we see it's normal.
Mshukuruni Mungu hata kwa ajili ya viongozi wa hili taifa.
Thank God for the leaders of this country.
Mioyo yao imeshikwa na Mungu, na ndio
Their hearts are held together by God.
Mbeya huko utaona.
Go in Mbeya and you'll see.
Mbeya unakutana na
You find a house, a house, a house.
nyumba imeandikwa makao makuu ya nyumba.
It is written headquarters of a church.
Nyumba imeandikwa makao makuu ya huduma ya so and so and so. Na sio vibaya.
A house is written the headquarters of a certain ministry.
Ukienda nyumba ya pili kanisa, nyumba ya tatu kanisa, nyumba ya nne kanisa.
And you go to the second house church, a third house church, a fourth house a church.
Paulo anaandika anasema, ijapokuwa kwa sasa mlitakiwa kuwa walimu,
Paul is writing and saying, although you are supposed to be teachers by now, you're still being taught.
ila bado mnafundishwa, mnanyweshwa maziwa ya watoto wadogo, mlipotakiwa kula nyama na kufundisha wengine, lakini mnafundishwa.
You're still partaking milk as infants while you're supposed to eat meat. And to teach others, but you're being taught.
Kuna kitu hakiko sawa.
There's something else is not right.
Unajua Mungu haangalii makusanyiko, Mungu anaangalia makusanyiko.
God does not, you say God does not look at gatherings.
Mungu anapenda watu, hapendi mtu, anapenda watu wengi.
God loves people. He does not love a person, he loves people.
Katika mtu mmoja mmoja ndio wanazaliwa wanakuwa watu.
In one person after another, then there's a group of people.
Kwa Mungu anapenda makusanyiko.
So God loves gatherings.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mungu anafurahia makusanyiko yale ambayo yanaua hatima za vijana na watu kwa malaki na maelfu wanajaa, alafu Mungu asifurahie makusanyiko ya watu ambao wanaingia nyumbani kwake?
Do you tell me God is happy with those gatherings that are killing the destinies of young people and there are a lot of people going? Then God will not be happy with gatherings of people who are coming to his house.
Tuache kutamka mambo kwa akili ndogo,
Let's not speak things by simple minds.
kwamba unajua Ukristo sio makanisa makubwa. No.
That it shouldn't be big churches.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuonyesha kwa kadiri kanisa lilipokuwa linazidi kupiga hatua, idadi ya watu iliongezeka mpaka kitabu siku ya kwanza 3,000, siku nyingine mpaka 3,000, mpaka ikafika mahali wanashindwa kuhesabu.
The Act of Apostles shows us, as the church kept on growing, number of people increased until the book, first day 3,000,
Yaani kitabu kikaamua kiache kuandika namba ya watu.
until it came to a place where they could not count. The book stopped writing the number of people.
Leo sisi hii mtu mwenye watu 100
Today, a person with 100 people has a mega church.
ana mega church. Kwenye nchi ya watu milioni 60 kuna tatizo mahali.
In a country of 60 million people, there's a problem somewhere.
Kuna tatizo kubwa mahali.
There is a problem somewhere.
Kuna tatizo kubwa sana mahali.
There's a huge problem somewhere.
Kuna tatizo kubwa sana mahali.
There's a huge problem somewhere.
Kubwa mno mahali.
Very huge.
Kaa chini tafadhali.
Please sit.
Kuna tatizo kubwa mahali ambalo lazima tuliseme. Kwa hiyo watu wa Mungu tunakubaliana hatuko sawa.
We must say it. So the people of God, we agree we are not okay.
Na sijui kama hii unaimega unaipeleka mpaka kwenye career yako,
I don't know if you're taking this even to your career
yani sijui kama unaimega unaipeleka kwenye maisha yako mwenyewe.
and you're taking it in your own life.
Amna, si hatuko sawa.
We are not okay.
Na kwa aina hii ya utulivu na amani Mungu ametupa, tutadaiwa, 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 tutadaiwa.
And this kind of peace that God has given us, we shall answer, we shall answer.
Kuna kitu hakiko sawa.
There's something that is not right.
Kuna kitu hakiko sawa.
There is something that is not right.
Sasa nimekwambia
I have told you,
Mungu tokea mwanzoni alikusudia kwamba the book of Genesis chapter number 2.
God from the beginning intended that. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili.
Genesis chapter number 2.
Mwanzo sura ya pili.
From verse 26.
Kuanzia mstari wa 26.
I want you to see something.
Nataka uone kitu.
Kuna kitu na hichi kimoja pekee nitaongea vitu kama vitatu mpaka namaliza.
I'll talk like three things until I finish.
Na naweza nisimalize leo, lakini nitaongea vitu vitatu.
And I might not be able to finish today, but I'll talk three things.
Ila hichi ndio cha kwanza.
But this is the first one.
Kanuni ya heshima.
The principle of honor.
Help me.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na
Ehe. Sawa. Sawa. Hapa tuna shida. Twende.
We have a problem.
wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. Sawa. Twende mstari unaofuata.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ehe. Ehe. Mstari unaofuata anza kunishika hapo.
Mungu akawabarikia.
Ehe.
Mungu akawaambia, zaeni.
Ehe. Zaeni, anza kunishika hapo.
Be fruitful.
Ndio kitu cha kwanza mwanadamu anakisikia kwenye kinywa cha Mungu.
That's the first thing that man is hearing from the mouth of God.
Zaeni.
Be fruitful.
Na ni zaidi ya uzazi huu wa watoto.
And it's more than giving birth to children.
Inaenda mbali zaidi.
It goes beyond that.
Anasema zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuimiliki, alafu mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Anasema, be fruitful and multiply and fill the earth and subdue. Have dominion over the fish of the sea.
Mstari unaofuata anasema kitu gani?
Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu.
Hiyo kanuni ya kuzaa haiishi kwa wanadamu, inaenda mpaka kwenye mimea.
The principle of multiplying does not end. It goes even to plants.
Anasema nimewapa kila mmea utoao mbegu
He said, I've given you every herb that yields seeds, which is on the face of the earth,
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti, lakini sio tu mti, ambao matunda yake yana mbegu.
and every tree, but not only tree, whose fruits yields seed.
Sasa hicho ndio kitakuwa chakula chenu.
That will be your food.
Anasema mbegu mara ngapi?
He's mentioning seed how many times?
Mara mbili.
2 times.
Na kazi ya mbegu
And the work of a seed is to grow.
ni kuota. Maana yake Mungu anakuambia tu kwamba hii dunia nimeidesign
God is telling you this world is designed
izae vitu vinavyojifanania.
to give birth to things that look alike.
Nimemaliza kazi ya kuumba na vilivyoumba nimeviruhusu vizaane.
I am done with creating, and whatever I've created, I've allowed it to give birth.
Sasa sisi kwa kiburi, kila mtu hatamani kuwa identified na mtu mwingine,
So as by our pride, everyone does not want to be identified with another person.
anataka ajizae.
They want to give birth to themselves.
Kuna watu wanaitwa self made.
Kuna wale wanaitwa wamejitengeneza.
Mimi nimejitengeneza. Yaani unajua mimi nimefika hapa, sina juhudi ya mtu mimi.
I am self-made. I came here.
Mimi hii ofisi hii hakuna amenishika mkono.
I do not have anyone's effort.
Mimi, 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 mimi.
Nobody held my hand. I.
Alafu kumbe tumeviolate kanuni kabisa ya uumbaji. Mungu haumbi tena.
Not knowing we have violated a principle of creation.
Pastor Isaac alimaliza.
God is done creating.
Alipomaliza akaruhusu vilivyoumbwa
When he was done, he allowed those which were created to be fruitful.
vizaane. Sasa kwa ajili ya kanuni ya umimi, mimi, mimi, sisi, mimi, hawa wanasema sisi, mimi, sisi, mimi.
Because of the principle of selfishness, me. These ones are saying us, we, I.
Na ndio maana hata kuna watoto ambao Mungu kwa neema yake aliachilia mimba ndani ya waliotangulia
They are children that by his grace, God released them into those who came before.
saa ya kuzaa ilipofika, kwa sababu ya mimi
During the time of birth, because of me,
wakabana watoto,
they did not give birth.
kwa watoto wakafa.
So the children died.
Kwa hiyo ile mbegu iliyokusudiwa kuwa ya ukuu kwenye taifa ikapotea kwa sababu ya ubinafsi wa watu waliotaka kutengeneza kundi la watu
The seed that was meant to be great in a nation was lost because of people's selfishness, who wanted to create a group of people without releasing.
bila kuachilia. Najua kuzaa ni maumivu, lakini ndio njia pekee ya kuijaza dunia na utukufu wa Mungu.
I know giving birth is pain, but that's the only way to fill the world with the glory of God.
Ni kama naongea kwa parable sana, ninamuomba Roho Mtakatifu akusaidie unielewe.
It's like I'm speaking in parable. I'm praying that the Holy Spirit will help you to understand.
Hatuna viongozi walio tayari kuzalisha watu wengine.
We do not have leaders who are ready to give other
Na ndio maana kuna watu wanasema kabisa, mimi nikiondoka sijui nani atakaa kwenye nafasi.
That's why there are people who are saying, after I leave, I don't see anyone.
Sioni. Kutokuona nani atakaa kwenye nafasi yako sio sifa,
Not seeing someone to sit in your position is not something to be proud of.
ni utasa.
It is
Barrenness.
barrenness.
Ni utasa, sio sifa.
It is barrenness. It's not something to be proud of.
Kutokujua nani, yani kuwa na show ya mtu mmoja, Pastor Isaac, sio sifa.
Being alone is not something to be proud of.
Kwa sababu unajua nimeweka viwango vyangu juu sana, hakuna mtu anayeweza kanifikia.
That my standards are very high. There is no one who can reach here.
Umefeli.
You have failed.
Yaani wewe umefeli kama mtu yote aliyefeli.
You have failed like any other person who has failed.
Kwa sababu ili uwe mtu ambaye umetembea kwenye line ya Mungu, lazima uwe na uwezo wa kuzaa, kulea na kuviachilia vilivyozaliwa vikue, viishi, vikazae vingine.
Because for you to be a person who has walked in the line of God, you must have the ability to be fruitful, to bring up and to release that which has been birthed, to grow and to give back to other things.
Baba, hapa ndio tulipigwa hapa.
Here is where we were hit.
Na ndio maana uzazi wa kwanza kabisa wa kiroho haukuwa kwenye taifa hili, haukuwa uzazi wa hiari.
That's why the first spiritual generation was not
Mtanisulubisha mnavyoweza, lakini this is my assignment.
hili ni jukumu langu.
Naongea nao wanajua this is my assignment.
The ones who I'm talking to, they know this is my assignment.
Uzazi wa kwanza wa kiroho
The first spiritual generation was not because people were ready.
haukuwa wa hiari. Haukuwa wa hiari. Ni kweli kuna vitu vingi vilitokea, lakini haukuwa wa hiari.
A lot of things happened,
And we have never recovered from that act.
Hatujawahi kupona kutoka hapo.
We have never recovered.
Hatujawahi kupona kutoka hapo.
We have never recovered from that. Day after day.
Siku hadi siku.
Day after day.
Siku hadi siku.
Ni kama kile kitu kinajirudia.
It's like the same thing repeats itself.
Watu wakipata nafasi ya kuzaa, wakizaa wanabana, watoto wanakufa, mbegu inapotea, mbegu inapotea, mbegu inapotea, mbegu inapotea.
When people get a chance to give birth, they don't release. Children die. The seed disappears. The seed disappears. The seed disappears. The seed disappears.
Kwa taifa lilokusudiwa kuwa na majitu,
So the nation that was meant to have giants, even now there are no giants.
hata sasa halina majitu, kwa sababu pia majitu yanatengenezwa,
Because even the giants are to be made.
majitu yanaandaliwa kuwa majitu.
Giants are to be prepared to be giants.
Kilichomfanya Goliati kuwa mtu wa vita si kwa sababu alikuwa ni mkubwa.
What made Goliath being a man of war? It's not because he was huge.
Kasome Biblia vizuri.
Go and read your Bible.
Nguvu za Goliati hazipo kwenye ukubwa wake.
The strength of Goliath is not in his size.
Sauli anamwambia Daudi, huwezi kupigana na mtu huyu,
Saul is telling David, you cannot fight this person.
sio kwa sababu ni mkubwa, amekuwa ni mtu wa vita tangu utoto wake.
Not because he is huge. He was a man of battle since childhood.
Kwa hiyo kilichomfanya kuwa giant ni amekuwa mtu wa vita tangu utoto wake.
So what made him to be a giant? He was a man of war since childhood.
Lakini kuna watoto wamezaliwa mikono yao imefungwa,
But there are children who have been birthed and their hands are tied.
na alikuwa na ndugu wengine magiant, na kuna mmoja aliwahi kurudi tena mara ya pili, akataka kwenda kurevenge kwa Daudi.
And he had other relatives who were giants. But there is one who came back another time, wanted to revenge to David.
Thank God Daudi hakuwa tasa, alizaa.
Thank God, David was not barren. He had given birth.
Na mmoja kwenye wale aliozaa ndio ambaye aliinuka akaja kumuokoa.
And one in those who he gave birth is the one who raised and delivered him.
Aya, nani ananielewa?
Who understands me?
Leo kuna watu wanalia vilio, wanasema sikumbukwi, kwa sababu walipopata nafasi ya kuzaa hawakuzaa, walipopata nafasi ya kuachilia hawakuachilia.
Today there are people who are crying, saying, I'm not remembered. Because when they had a chance to give birth, they didn't. When they had a chance to release, they did not.
Kwa hiyo wameendelea kuishi kwa sababu nguvu, hata majitu yanazeeka,
So they have continued to live, because even giants get old.
na yakizeeka yanahitaji majitu mengine yaliyoyazaa yasimame kwenye nafasi yaliyosimama, yasimame kwenye nafasi yaliyosimama ili yaendelee na ile najua, ninajua, ninajua, ninajua hata baada ya ujumbe huu nitakachokipitia.
When they get old, they need other giants who they've given birth to, to stand in their position. To stand in their position. So that they can continue that work. I know. I know. I know even after this message what I will have to go through.
Najua, and I am ready for that.
I know. Na niko tayari kwa ajili ya hilo.
Kama Mungu aishivyo atanitia nguvu.
As God lives, he will strengthen me.
Na ninaona mnauona moyo wangu.
I know you see my heart.
No, we are trying to save our generation, sir.
Tunajaribu kuokoa kizazi.
We are trying to save our generation.
Tunajaribu kuokoa kizazi.
Na ndio maana tuko hapa watu mbalimbali.
That's why different people are here.
Hapa sio sisi, sio HOBs peke yetu.
We are not only HOBerians here.
Sisi sio kanisa fulani peke yetu.
We are not only a certain church.
Huu ni mwili wa Kristo. Hili tunahutubia taifa.
This is the body of Christ. We are speaking to the nation.
Tunahutubia taifa.
We are speaking to the nation.
Kwa hiyo Mungu anasema, zaeni mkaongezeke.
So you see God be fruitful and multiply.
If I have to tell you,
Inabidi ikwambie,
chochote ambacho kimezaliwa lazima kizae kinachofanania.
whatever that has been birthed, it has to birth something like it.
Ila ubinafsi unatufanya hata wakati wa kuzaa unapofika tusiwe tayari.
But selfishness makes us, even when it's time to give birth, we are not ready.
For some reasons tunawabana watoto waliokusudiwa kuwa majitu wanaenda kuwa watu wa kawaida, na ndio maana takufa kama watu wa kawaida.
Kwa sababu fulani, we are holding on those children who are supposed to be giants. They are going to be mere men. And that's why you'll die like mere men.
Kaa chini nimalizie sasa.
Please sit, I need to finish.
Nimemaliza mara ngapi? Taifa la Mungu, sijui kama mnanielewa.
The nation of God, I don't know if you hear me.
Leo nimeona niwe mpole ili tu
Today I decided to be polite and gentle.
Pastor Carlos ananikatalia.
Pastor Carlos refused.
Anasema sijawa mpole.
He said, I have not been gentle.
Taifa la Mungu, sijui kama mnanielewa.
People of God, I don't know if you understand.
Taifa la Mungu, sijui kama mnanielewa.
People of God, I don't know if you understand.
Unajua kwa nini huu ukumbi hatujajaa?
Do you know why we have not filled this place?
Hizi information huwa sio za watu wote.
Hizi taarifa sio za for everyone.
Kuna watu ambao lazima wao,
There are people who they must.
walioitwa ni wengi,
Those who are called are many, But those who are chosen are usually few, so that they can go and stand for majority.
ila wanaoteuliwa huwa ni wachache, ili wao wakasimame kwa ajili ya watu wengi. Nami nafurahi kwa ajili yako ya kwamba uko hapa.
And I am happy for you that you're here.
Pastor Isaac, tujipe miaka michache sana, hatutakuwa na kumbi za kututosha
Pastor Isaac, let's give ourselves a few years. We will not have halls to accommodate us in this nation.
kwenye nchi hii. Hatutakuwa na kumbi
We will not have halls to accommodate us.
za kututosha. Hatutakuwa na kumbi za kututosha.
We will not have halls to accommodate us.
Lakini hii foundation itakiwa tuitengeneze kwanza sisi.
But this foundation, we had to lay it first.
Na tukielewa sisi tuna uwezo wa kwenda kuzaa watu wengine.
When we have understood, we will have an ability to give birth to others.
Watu mlioko maofisini mtakuwa mashahidi jinsi ambavyo watu wanabana hata taarifa za kiofisi.
People who are in the offices, you'll be witnesses. People are even not ready to release official information.
Na hii tabia kwa sababu haijawahi kusemewa, inakuwa ndio kama yani mtu anaficha vitu vya kiofisi kama ilizi, yani kama ni uchawi wake.
And because this behavior has not been rebuked, someone
Kumbe hataki tu mtu ajue kitu fulani.
holds information about the office as if it is witchcraft.
Wafanyabiashara mnanielewa ambavyo mnafichana sehemu za kwenda kuchukua mizigo.
Business people, you know how you hide where you're going to take your products.
Mtu amekaa, yani amepata sijui ameenda China amechukua nini, ukimuuliza
They've gone to China, they've taken something. When you ask them,
yani mpaka anahangaika.
they struggle.
Hivi sio kama naongea na watu sahihi hapa ndani, ama tumetembelewa na malaika wengi hapa ndani.
I don't know if I'm talking to the right people in here. Oh, we have a lot of angels in here.
Yani kuna roho fulani mtu anaficha, yani hapana, usisogee hapa,
There's a certain spirit. Someone is like, no, don't come, don't move.
usije. Hiyo ni roho ya utasa inatusumbua.
That's a spirit of barrenness that is disturbing us.
Hiyo ni roho ya utasa inatusumbua.
That's a spirit of barrenness.
Umekujaje kwenye kikao hichi? Nani amekuita?
How did you come in this meeting? Who called you?
Hujawahi kusikia hicho kitu? Unaenda mahali unaambiwa na wewe umefikaje hapa? Wewe una cheo gani?
You go somewhere and they ask you, how did you get here?
Bro, mimi sijakufuata wewe, mimi nimekuja hapa, nimesikia kuna kitu, nimekuja hapa kwa sababu mimi nakitafuta, wewe ambacho tayari umeshakipata.
What's your position? Hey, I did not come for you. I heard there's something. I came here. Because I am looking for what you already have.
Wewe kula vya kwako, niache mimi nihangaike nitafute.
It's yours.
Kuna mahali nataka kwenda.
Allow me to look for what I need. There's a place I need to go.
Na hichi kitu pastor, I'm glad kuna mababa hapa.
This thing, Pastor,
Hichi kitu baba, hichi ndio kilisababisha,
this thing, Father, is what caused.
kwa sababu majira ya kitu kuzaliwa yalikuwa yamefika.
Because the season of something to be birthed had arrived.
Utungu umekuwa mkubwa,
The labor is there,
wakunga hawapo.
but the midwives are not there.
Kwa hiyo tunaposema, hata tunapolaumu imani potofu zimeingia, tujiulize ziliingiaje?
So even if we complain about wrong faith, how did they get here?
Wana walitafuta mababa, hawakuwaona.
Children looked for fathers. They could not find them.
Shetani akatuma mababa waliofanania na sura ya ubaba, wakawachukua watu wakaingia kwenye taifa hili.
Then the devil sent fathers who looked like fathers. And they took people and entered in this nation.
Walipochukua watu na kutokea hapo ndio kuna kitu tunachokiita moto wa kigeni ukazaliwa, kwa sababu hao watu walikuwa tayari kuzaa, hawana mkunga.
When they took people, and from there is where we call a foreign fire. These people were ready to give birth, but they did not have a midwife.
Kwa hiyo yoyote aliyejitokea akampetipeti ya kuambia push, you can do it, alimuona huyu ni mtu sahihi na akaruhusu kile kitu kizaliwe.
So whoever came and took care of them and tell them, unaweza kufanya, they saw this is the right person. And they allowed that thing to be birthed in their hands.
Kilipozaliwa kikawa diluted.
When it was birthed, it was diluted.
That is the reason imani potofu kwenye nchi hii inabeba watu wengi kuliko imani sahihi, kwa sababu kuna mababa wa imani potofu waliingia kwenye nchi hii na wakachukua watoto wetu, wakawapa nafasi ya kuzaa na wakawapa kitu ambacho sio chenyewe.
Hiyo ndio sababu of wrong faith in this nation, carrying a lot of things than the right faith. Because there are fathers who entered in this nation and they took our children. They gave them a chance to give birth. And they gave them something that is not right.
Na shetani aliwatuma kimkakati, kwa sababu alijua hili taifa linataka kuzaa kitu lakini halina watu.
And the enemy sent them strategically. Because he knew this nation is about to give birth to something, but it does not have people.
Ila ninaona katika ulimwengu wa roho kina baba wanarudi kwenye nafasi zao, watoto wanarudi kwa baba zao, wanarudi tena kwenye nafasi, wanaenda kuchukuana tena katika jina la Yesu.
But I'm seeing in the spirit world, the fathers are coming back in their positions. Sons are going back to their fathers. They are going back to their positions. They are going to take one another in the name of Jesus.
Watakumbatiana tena katika Jina la Yesu.
They will hug one another in the name of Jesus.
Wanaenda kuwafuta kwa jina la Yesu.
They are going to hold them in the name of Jesus.
Watawafuta makovu yao kama mwana mpotevu.
They will take care of their bruises like the prodigal son.
Watawavalisha viatu tena wale waliokosa viatu.
They will give shoes to those who do not have.
Watawavika nguo tena waliokosa nguo.
They will cover those who do not have clothes.
Watawapa nafasi tena waliopata nafasi.
They will give position to those who do not have positions.
Na ninaona miaka 5, 10 inayokuja, kuna jeshi linainuka katika jina la Yesu.
I am seeing 5, 10 years to come. There is an army that is rising in the name of Jesus.
Kuna jeshi linainuka katika jina la Yesu.
There is an army that is rising in the name of Jesus.
Kuna jeshi linainuka katika jina la Yesu.
There's an army that is rising in the name of Jesus.
Kwa sababu kanuni imerudi mahali pake.
Because the principle is restored.
Kama ni sawa sema amen.
If it is right, say amen.
Hebu nyosha mkono sema Bwana Yesu, I pray that you restore
Say Jesus. Ninaomba kwamba urejeshe
neema ya ubaba
the grace of fatherhood in this nation and the grace of sonship in this nation in the name of Jesus.
katika nchi hii na neema ya uwana katika nchi hii katika jina la Yesu.
Amen.
Kaa nimalize kwa mara ya pili. Tamaliza tu mara tatu. Mara tatu tu inanitosha leo.
I'll just finish 3 times.
Sio kama mnaelewa kilichotokea hapa katikati.
I don't know if you understood what has taken place.
Unajua saa ya mtu kuzaa ikifika
You know, a time for a person to give birth when it arrives, it's either they give birth or they give birth.
ni ama azae ama azae. Yani there is no going back.
Hakuna kurudi nyuma.
Yani saa ya mtu mtoto kutoka ikifika ni ama mtoto atoke ama atoke.
When the time to deliver arrives, it is either the child come out or it comes out.
Sasa anatokaje?
How is it coming out?
Ndio tukaja kusaidiwa namna ya kutoa watoto.
That's where people came to help us. Jeans, how to deliver.
Pastor Isaac, huo ndio mlango.
That's the door.
Huo ndio mlango.
That's the door.
Na kwa sababu kanuni inaheshimu mtu anayefuata bila kujali ni wa upande upi.
And because a principle respects a person who follows it without caring of which side, even the people you're calling them wrong, who follow the principle of fatherhood, they are succeeding in their sonship.
Ona hata tunaowaita watu potofu waliofuata kanuni ya ubaba wanafanikiwa katika upotofu wao. Wamenyoka hivi, vitu vinalipuka.
They are straight. Things are happening.
Ukiona anajitambulisha baba yangu ni fulani,
When they're introducing themselves, my father is so and so.
alafu tuangalie sisi tunaojiita watu sahihi.
Look at us who are calling ourselves the right people.
Tumechoka mbaya.
We are tired.
Hatuna identity.
We don't have identity.
Mtu tu anatoka mapofu, mimi hakuna mtu aliyewahi kunishika mkono.
Someone say, nobody held my hand.
Mimi nimejileta hapa nilipo mwenyewe.
I have brought myself here.
Na ndio maana umechoka hivyo bro.
And that's why you're that tired, bro.
Yaani wewe hata usingetuambia umejileta, sisi tunajua wewe umejileta.
Even if you don't tell us, we will know.
Hali yako inaonyesha umefanyaje?
Your appearance shows us that you've brought yourself.
Umejileta. Hali yako inaonyesha kabisa umejileta.
It shows that you've brought yourself.
I am trying
Ninajaribu
to deal with our local matters,
kukabiliana na mambo yetu ya ndani.
internal matters.
Mambo ya ndani.
So when our brothers comes,
Ili kaka zetu wanapokuja, they will watatupa that which they have done.
they will give us kile ambacho wao wamefanya kikawafanya kuwa walivyo, ili tuwe tulivyo.
And they've made them to be who they are. So that we become, that's why God sent me the second day, so that we talk about family matters.
No wonder Mungu alinileta siku ya pili tuongee mambo ya kifamilia. Kwa hiyo unaona
So you see,
Mungu anaruhusu hivyo vizaliane.
God allowed things to give birth.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Na katika kuzaliana,
And in being fruitful, giving birth,
yeye Mungu ni baba wa wote na ni baba wa yote.
God is the father of all and is the father of all.
Hivyo ndani yake kuna kila mbegu inayohitajika ambayo anajua mimi nani nitamzaa wapi ili akazae nini.
So in him there is every seed that is needed. He knows who I will give birth to, where. So what they should give birth to.
Na ndio maana uzao wa kwanza wa Adamu
That's why the first generation of Adam is giving birth to two children.
anazaa wale watoto wawili, si ndivyo? Mmoja anakuwa ni mfugaji,
One is an animal keeper, and the one is a farmer.
mwingine ni mkulima. Hiyo ni miito miwili tofauti ambayo nayo inatakiwa izae kila kitu kwenye mwito wake, ili ile miito ikazae vitu vingine vipya na vile vizae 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 na vitu vizaliwe vitokee.
Those are two different callings that are also supposed to give birth. Each of them is in its own calling, so that they can go give birth to another thing and give to another thing, so that things can be birthed and happen.
Vizaliwe vitokee.
So that they happen.
Lakini sisi tunadhani Ukristo ni kwa uniform.
We think Christianity is uniformity.
Tunataka wote tufundishe vinavyofanana, wote tuconduct mambo kwa namna moja, wote tutembee kwa namna moja, wote tuwe na msimamo mmoja.
We want all of us to teach the same thing, to do the same things, to walk in the same way, to have the same stand.
Hatukuitwa kuwa kitu kimoja, tuliitwa kuwa wamoja.
We were not called to be the same thing. We We were called to be one.
Ninaomba ili wao wawe na umoja, sio wawe kitu kimoja.
I am praying that they will have unity, not that they become the same thing.
Maana zaeni mkaongezeke, tawanyikeni. Unity not oneness. Thank you. Unity not oneness.
Umoja na sio kufanana kwa kitu kimoja.
Sio kitu kimoja. As long as kanuni kuu inayotuongoza ya neno la Mungu haijagoshiwa, turuhusu vipawa na karama vya watu vifanye kazi tofauti tofauti.
Kwa kuwa the principle that leads us of the word of God has not been compromised. Let us allow gifts and let us allow gifts to work in different areas.
Hatuwezi kuwa wote wachungaji.
We cannot all of us be pastors.
Hatuwezi.
We can't.
Hatuwezi.
We cannot.
Na shida nyingine, tumeanza kuzipa nafasi ofisi fulani, tukiziita kubwa kuliko ofisi fulani, tukapigwa hapo pia.
Another problem. We've started elevating other offices, calling them better than others. We were also hit in that area.
Kwa hiyo mtu anadhani yeye ili awe mkubwa anatakiwa awe apostle.
So they think for them to be great, they have to be an apostle.
Ndio maana kuna watu kibao mtaani anasema mimi ni apostle.
That's why there are a lot of people who are calling themselves apostles.
Unaangalia hiyo apostolic ministry iko wapi?
You are looking for the apostolic ministry.
Hata ushering ministry hauioni kwa mtu anaitwa apostle.
There is hata huduma ya wudu, you do not see in a person who call themselves an apostle.
Kwa sababu gani?
Why?
Tumehama sasa hapo, tumeanza kujitafutia majina.
Because now we have moved. We are looking for names.
Ndio maana hichi kizazi cha ajabu sana.
That's why this is a weird generation.
Mtu ana majina 10 yamemtangulia nyuma,
One person has 10 names, and then their name follows.
alafu ndio jina lake linakuja. Kuna hichi kizazi kimezaliwa. Nimeandika kitabu kinaitwa Kuwaelewa Gen Z.
There's this generation. There's a book I've written, Understanding Gen Z.
Kukielewa na kukiweza kizazi Z na kizazi Alpha.
To understand, and
That's my latest book, nimeizindua miezi miwili iliyopita. And I think kipo hapa pia.
I think the book is here.
Sawa. Kuna kizazi sasa hivi kimeamka.
There's a generation that is coming up.
They don't care about your title.
Hawajali kuhusu your title.
Wanataka function. Thank you. Do you have what I need?
They want function. Una unachokihitaji?
Do you speak my language?
Unaongea lugha yangu?
Do you know what I'm going through?
Unajua ninachopitia?
Do you have ability to provide some solutions?
Una uwezo wa kunipa suluhisho?
Can you heal my soul?
Unaweza kuiponya nafsi yangu?
Then I'll follow you.
Naweza kukufuata.
Not because, kwa hiyo acheni kuhangaika na vyeo.
Stop working for positions.
Haviwaki kwenye hii generation. Kweli vyeo vikiwaki ni miaka 5 tu inayokuja 10.
It does not work in this generation. If the positions will work in 5-10 years to come.
Kaka mimi ndio mtume
I am the apostle of all apostles.
wa mitume mitume. Sawa.
It's okay.
Mimi ndio askofu wa askofu askofu.
I am the bishop of the bishops.
Sawa, kuna shida.
It's all right. There's no problem.
Mimi ndio mkuu hapa.
I am the greatest here.
Sawa, kuna shida mkuu.
It's okay. There's no problem.
Lakini saa inakuja.
But a time is coming, and it has arrived, that that generation
Nayo sasa ipo, ambayo hicho kizazi hakitaangalia tena we ni nani.
will not look at who you are.
Kitaangalia umebeba nini.
Will check what are you carrying.
Na ulichokibeba kitaamua unamchunga nani.
And what you are carrying will decide who you're going to shepherd and when you and where you're going.
Na unaenda wapi. Hivi umegundua kuna hichi kizazi kimetokea sasa hivi. Akiogopi hata wewe na V8, umtishi, yeye hana kitu.
There's this generation. They don't have anything, you do not scare them.
Hana.
They have nothing.
Ila hakuna kitu, yani hakuna kitu anashtuka.
But they're not surprised.
Hakuna kitu anashtuka eti. Yani kwamba unapita, yani kwamba yani unapita umeweka hivi.
You're passing. You've done this.
Umeweka hivi unapita, yeye hana kitu, anatembea.
They don't have anything. They are walking.
Anaangalia kama haoni kinachoendelea, anaendelea na maisha yake.
They're just looking as if they don't see what is happening, and they're moving on with their business.
Wewe kwenye kizazi hichi unatafuta title sababu ya una gari.
In this generation, you're looking for titles because you have a car.
Haina shida.
It's okay.
Haina shida.
There's no problem.
Haina shida.
There's no problem.
Hivi sio kama mmekielewa hichi kizazi?
I don't know if you understand this generation.
Ngoja nikwambie Pastor Isaac.
Let me tell you, Pastor Isaac.
Ingekuwa miaka tu 7 nyuma hapa, hata 5 tu.
If it was 7 years, 5 years ago,
Usingeweza kukusanya watu.
you would not be able to collect together these people.
Who are you? Unataka kujua yani wewe ni nani?
Who are you?
Na zamani ndio watu walikuwa wanawapia hata wanazuia uzazi kwa namna hiyo.
In back the days, that's how they were doing things.
Who are you? Wewe ni nani?
Who are you?
Sasa hivi kuna watu wametokea wanasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengezeni njia ya Bwana.
Right now, there are people who are saying, I am a voice of a man crying, prepare the way of the Lord.
Kwa sasa hivi hatutatambulishwa kwa majina ya title, tutatambulishwa na kazi.
We will not be introduced by titles. We'll be introduced by functions.
Naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani.
And he will be called a wonderful counselor, mighty God, everlasting Father.
Yesu ni kiitikio, ila kazi zake ni hizo.
Jesus is a chorus, but those are the functions.
Na ndio maana kabla ya kiitikio anaanza kusema Bwana anaitwa mshauri.
And that's why before the chorus,
Yaani huyu shughuli zake ni mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu, Baba milele, mfalme wa amani.
these are his works. Mentioning the works.
Aya, sasa basi ili muue mtamuita Emmanuel,
You will call him Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Yaani hata hiyo Emmanuel naye ina kazi ndani yake.
Even the Emmanuel has a function in it.
Sasa ndio utagundua leo ninakutuma uende ukaedit zile profile zako kwenye matitle uliyoyaweka.
Today I'm sending you to go edit your profiles and the titles you've put.
Si doctor.
Doctor,
We udaktari umeupata lini wewe?
where did you receive that doctoral?
Lini umeupata udaktari? Na kwa namna ipi?
Since when? How?
We professor, lini wewe umekuwa professor?
Since when did you become a professor?
Mtu mkuu. Nasema dadangu, nasema
A great person.
mtu mkuu.
A great person.
Who told you so? Wewe nani alikwambia hivi?
Who told you?
Nani alikwambia hivi?
Who told you so?
Lazima tufike mahali turidhike kuitwa majina yetu na tuone ni sawa kuitwa majina yetu.
We have to come to a place and be satisfied to be called by our name. And to see it's okay to be called by our name.
Ilifika kipindi ukiitwa Brother Fred, you are offended.
It came to a place where you're called Brother Fred, you're offended.
Unaona kama kuna kitu amenishusha.
Unakwazika.
Wewe mimi niite vyovyote unavyotaka.
Call me whatever you want to call me.
Mimi nimeshawahi kuitwa hata dogo mpaka madhabahuni.
I've been called young man even in the pulpit.
Dogo, nimewahi kuitwa dogo madhabahuni. Na haikubadilisha mafuta Mungu aliyonipaka.
It did not change the anointing that God gave me.
Na leo dogo amesimama hapa na kuhubiria wewe.
And today, young man has stood here preaching for you.
Hii sio era hiyo.
It is not that era.
No, hii era tunayoelekea ni era ya watu wenye majibu.
This era that we are heading to, it is the era of people with answers.
Watu wamechoshwa.
People are tired.
Watu Tanzania, nisikilizeni.
Tanzania, listen to me.
Leo Mungu anaongea na Tanzania.
Start, you do not know. Today God is speaking to Tanzania.
Ikiwa kuna mtu mmoja atasikia na atakubali kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu ataliokoa taifa hili.
If there is one person who will hear and accept to be humble before God, God will deliver this nation.
Mungu ataliokoa taifa hili.
God will deliver this nation.
Nimalize kwa mara ya mwisho.
Let me finish for last time.
Nafikiri it's okay lile andiko tukidili nalo kesho.
Nadhani ni sawa if we deal with that scripture tomorrow, because we've not even gone back to it.
Hata lile andiko hatujarudi bado. So, ukirudi kwenye lile andiko utaona
Kwa hiyo, if you go back to that scripture, you'll realize
kuna kitu ambacho cha msingi sana kinatokea.
there's something that happens.
Elia, mtumishi wa Mungu,
Elijah, the servant of God,
anakuwa na mtumishi wake
has his servants, Elisha.
Elisha, ambao utaona anatumika naye kwa wakati wote.
And you'll see he works with him all the time.
Na utagundua si Elisha peke yake aliyekuwa amemzunguka Elia, ila kuna watu wengine kama 150 walikuwa wanaitwa wana wa manabii.
And it's not only Elisha who was with Elijah, but there were like 150 people who were called the sons of the prophets.
Lakini wao
But them,
Elia kwao
Elijah to them
alikuwa ni comrade kwao.
was an equal to them.
Na ndio maana saa ya Elia kuondoka imefika, wanamwambia Elisha hivi, unajua kwamba Mungu atamtwaa leo bwana wako?
And that's why when the time for Elijah to leave, they tell Elisha, do you know that God will take your Lord?
Lakini hawa watu ndio wamekaa kwenye chuo cha manabii
But these people are in the
chini ya mkuu wa chuo anaitwa Elia, lakini kumbe wakati wote si bwana wao.
school of prophets under the teacher called prophet Elijah. All the time, he is not their Lord.
Walipofundishwa walipofundishwa kutabiri kama yeye, wakajiona wako sawa, wakaanza walipoona wanaongea anachoongea, walipoona anaona wanachoona.
When they were taught how to prophesy like him, they felt, when they started talking what he talks, when they started seeing what he's seeing, and kukwambia hilo,
And to tell you that walikuwa wanadhani kwa sababu Elisha anazunguka naye kama mbeba mizigo,
they thought because Elisha is walking with him as a armor bearer, he does not know.
haoni, hajui. Na ndio maana wakakaa mahali wanasikilizia ile kukaa ya kiburi.
And that's why they sat somewhere proudly looking at him.
Unajua ya kwamba Bwana atamchukua bwana wako.
Do you know that the Lord will take your Lord, your master?
Manake ni wewe, sisi yule ni comrade wetu, we dogo.
At you, that one is our comrade. You are a young man.
Kwa unajua Akasema nyamazeni, ninajua.
So you know, eh? He said, keep quiet. I know.
Kwa taarifa yako, kwenye muktadha tu mwepesi, hawa watu 150 ndio walikuwa kwenye chuo, walikaa chuoni.
For your information, these 150 people, those were in the school.
They sat in a school, but the school did not help them.
lakini chuo hakikuwasaidia. Alafu kuna mtu ilikuwa kazi yake kusubiri mwalimu wa chuo
And then there's someone, his work, to wait for the teacher of that school to come back from school and carry the teaching aids.
atoke chuoni abebe vifaa vya kufundishia. Sio kama unaelewa? Ndio kuna mtu ulidhani ukienda chuo mambo yako yatabadilika.
Some of you thought when you go to college, things will change.
Na wewe ni shahidi.
And you're a witness.
Na yani hali yako ni mbaya kuliko ile ya mwanzo.
You're even more stuck than the beginning.
Ni kama vile pepo amtokapo mtu.
It's like how when a demon leaves someone.
Hivi sio kama mnaelewa ninachokisema.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sio kama mnaelewa ninachokisema.
I don't know if you understand what I'm saying.
Unajua ya kwamba Mungu leo atamtoa bwana wako.
Do you know that the Lord will take your master?
Unajua hiyo ni statement ya kiburi.
That's a proud statement.
Fuatilia watu, kuna kizazi fulani pia kiliinuka, kuna watu wakawa nadhani wao wana knowledge kuliko watu wengine.
There's a generation that raised that thought they have more information than them.
Kwa hiyo ukihubiri yeye anakuja kupinga, unajua hiyo haisemi hivi, inasema hivi.
If you preach, they come and say, this does not say that, it says this.
Wale watu hawana order.
Those people don't have order.
Fuatilia huduma zao.
Follow after their ministries.
Nakupa homework, nenda kafuatilia huduma zao.
I am giving you homework. Follow up after their ministries.
Mtu yeyote anayedhani anajiweza mwenyewe
Anyone who thinks they can stand alone without anyone's help,
bila msaada wa mtu mwingine amekufa.
they're dead.
Anasubiri appointment ya uthibitisho wa kifo chake.
They're waiting for an appointment, approval of their death.
Timotheo anaambiwa na baba yake Paulo, aambia mwanangu Timotheo, usiache kutumia ile karama uliyoipokea kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee.
Timothy is told by his father, Paul, my son Timothy, do not stop using the gift that you received through prophecy and laying hands of hands by elders.
Kwenye tafsiri yangu, kuwekewa mikono na mababa.
Laying of hands by fathers.
Wewe una mkono wa nani?
Whose hand do you have?
Na ndio imefika wakati tunajichagulia tunaoamudu.
And now we are choosing the ones that we can handle.
Yaani tunaenda kwenye, unataka ukaanze kitu, unamuita mshikaji wako.
You want to start something? You call your friend.
Kwa mwanangu utaniombea.
My friend, you'll pray for me.
Unapiga magoti. Na hata ninyi wawili mnajua ni maigizo.
And even the two of you know you're just pretending.
Mikono sio mepesi hivyo.
Hands are not as simple.
I am glad nahubiri ujumbe niliouishi.
I am glad
Kupata mikono ya wababa sio mepesi. Nilikuwa ninapiga wababa, ngoja nianze kupiga vijana.
to get the hands of fathers not simple.
Kupata mikono ya wazee sio mepesi.
To get the hands of fathers is not simple.
It is not that simple.
Sio nyepesi kiasi hicho.
You pay a price.
Utalipa gharama.
Mpaka mtu aseme ninakubariki.
Until someone says, I bless you.
Kesho nitakufundisha
Tomorrow I will teach you
jinsi vile ambavyo Mungu amepanga hizi mamlaka zifanye kazi.
how God has arranged for these authorities to work.
Yaani haijalishi wewe una nguvu kiasi gani, una kipawa kiasi gani, unafundisha Hebrew na Greek kiasi gani, una skills ya biashara kiasi gani, usipokuwa na mkono mzito juu yako,
It does not matter how strong you are, how gifted you are, you teach in Hebrew and Greek, how much skills do you have in business? If you do not have a heavy hand upon you,
kuna hatua hauvuki.
there's a place you will not get.
Hauvuki.
You won't.
Na ndio maana wengine mikono tumeitafuta kwa machozi,
That's why some of us looked for hands with tears.
lakini with those hands.
But kwa mikono hiyo,
Nani Yesu
Jesus,
ambaye ni neno
who is the Word, who came from heaven,
aliyetoka mbinguni, akiijua kanuni ya Mungu, ilibidi atafute mkono wa Yohana Mbatizaji.
knowing the principle of God, he had to look for a hand of John the Baptist.
Mtu aliyemuindozi Yesu kwenye huduma
Someone who endorsed Jesus in ministry is John.
ni Yohana. Na Yohana akiwa mnyenyekevu alijua, akasema yuko ambaye anakuja nyuma yangu ambaye sistahili hata kufungua.
And John, as humble as he is, he knew. He said, there is someone who comes after me.
Yesu akaenda akamwambia, ni unanibatiza?
Jesus told him, you're going to baptize me.
Akasema hapana.
He said, no.
Yesu akamwambia inabidi. Unaelewa maana yake?
Jesus told me, you ought to.
Alisema inabidi.
He told me it is fitting.
Unalielewa hilo neno?
Do you understand that word?
Inabidi unibatize.
It is fitting.
Hivyo unaielewa?
You have to baptize me.
Alafu ndio unashangaa alipoingia kwenye maji Yesu anatoka hajafufua, hajaponya, hajagawa mikate.
Then you're surprised when he gets into the water, Jesus comes back. He has not healed. He has not resurrected. He has not distributed bread.
Sauti ikasikika kutoka mbinguni,
And a voice is heard from heaven.
huyu ni mwanangu mpendwa
This is my beloved son, whom I am well pleased with.
ninayependezwa naye. Kuanzia sasa hameni kwa Yohana,
From now, move from John, listen to him.
msikilizeni yeye. Na Yohana naye kazi ilivyoendelea mbele akaanza kuwa offended.
And John, as the work kept on going, he Started being offended.
Kijiji kimehamia kwa Yesu.
People moved to Jesus.
Akawa offended baadaye.
He was offended.
Akasema muulizeni ndio yule
He told them, ask him, is he the one?
au tumtarajie mtu mwingine?
Or we should wait for another one.
Yesu akamwambia, kamwambieni mnayoyaona.
Jesus told him, go and tell him what you're seeing.
Viziwi wanasikia, vipofu wanaona, viwete wanatembea.
People are hearing, blind are seeing, the lame are walking.
Akasema heri yule
Say, better the one who does not doubt.
asiye na mashaka na mimi, who is not offended with me. Tafsiri ya Kiingereza anatumia neno kubwa zaidi.
Asiyekwazika na mimi.
Sasa kutokea hapa, kesho nitaanza kufundisha mbadilishano wa mamlaka
From there, from here, I'll start teaching you tomorrow. The exchange of authority
kwenye ulimwengu wa roho.
in the spirit world.
Kwenye ulimwengu wa roho huwaga watu hawa, yani vitu havitokeagi, yani no.
In the spirit realm, things does not just happen.
Kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna official
There is usually an official handover.
handover in every area.
Kwenye kila eneo.
Na ndio maana hata
And that's why
tukiisha kupiga kura sisi
after we have voted
tukamchagua rais tunayemtaka,
and choose the president that we want, he's called president-elect.
anaitwa rais mteule, hana mamlaka ya kufanya chochote, kwa sababu ulimwengu wa roho
Does not have authority to do anything because the spirit realm,
bado kuna kitu unadai zaidi ya kura.
there is something that is demanded apart from the votes.
Kura imetosha, lakini ulimwengu wa roho hauheshimu kura.
In the spirit realm, the vote is not respected.
Ulimwengu wa roho unaheshimu handover.
It is handover that is respected.
Ndio sababu siku ya rais anapoapishwa,
That's why when the president, the one who is going out of his office will come and all his guards.
yule anayeondoka huwa atakuja na walinzi wake wote, alafu jaji mkuu atasimama, kuna maneno atasema,
And then the judge will say something.
alafu atamuapisha.
And then
Akiisha kumwapisha kwa mamlaka alionayo ya Jamhuri ya Muungano,
after that, with the authority he has of the Republic, after announced him as the president,
kishamtangaza kama rais ajaye, kuna kitu kinatokeaga ambacho ni very spiritual, ambacho kinatakiwa kitupe sisi picha ya mambo yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho.
there is something that happens ambacho ni cha kiroho sana, which should give us an image of how things happen in the spirit realm.
Utaona yule mlinzi aliyekuwa juu ya rais anayeondoka, akishatangazwa akikabidhiwa, anahamia upande wa pili.
You'll see the guard who was behind the president, after that announcement, he moves to the other side,
Maana yake hapo mamlaka imeshift.
meaning the authority has shifted.
Kutokea hapo huyu ambaye ulikuwa unamwapisha huyu
From there, the one that you are inaugurating can decide that you leave the office,
anaweza akaamua wewe uondoke na ukaondoka.
and you will leave the office.
Kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwenye hili taifa na hakiko mbali.
There is something that God wants to do in this nation. It is not far.
Hakiko mbali.
It is not far.
Hakiko mbali.
It is not far.
Ila sisi tulikuwa tunajua mno mambo ya kwenda mbinguni.
But we knew a lot about going to heaven.
Sasa hapa mimi sijaja kushughulika na issue ya kwenda mbinguni.
Right now, I'm not dealing with going to heaven.
Mbinguni utaenda, wewe umeshamwamini Kristo.
You have already believed in Christ.
Anasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa nani?
It says the one who does not believe is already judged because did not believe the name of God.
Kwa hiyo kama umeshaliamini jina, mbinguni utakwenda.
So if you have,
Ila kabla, mimi ndio hapa nataka tudili napo hapa.
before going to heaven, that's what I want to deal with.
Yesu anarudi na kubali,
Jesus is coming back, I accept, but
lakini anarudi very soon.
he's coming back very soon.
But not that soon.
But sio haraka kiasi hicho.
But very soon.
Very soon, but not that soon.
Sijui kama umeielewa nilichokisema, eh?
I don't know if you understand what I'm saying.
Maana kuna watu hapa najua kuna watu wananisikiliza ninakosea wapi.
There are people who are listening, where am I getting it wrong?
Ili kesho waamke na mimi kwamba alisema Yesu arudi.
So that they start saying, he said Jesus is not coming.
Hiyo umesema wewe.
You are the one who said that.
Hiyo kamera si inaniangalia vizuri?
That camera points at me.
Hiyo umesema wewe.
That is what you said.
Mimi nimesema anarudi haraka sana.
I've said he's coming very soon, but not that soon.
Ila sio haraka hiyo. Kwa hiyo ishi kama anarudi kesho, na ishi kama anarudi miaka 1000 ijayo.
So live as if he's coming back tomorrow, and then live as if he's coming back 1,000 years from now, because to God, one day, it's 1,000 years, and 1,000 years, it's like one day.
Kwa sababu kwake Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 sawa na siku moja. Sasa ukiishi kama anarudi kesho, tukaendelea kuacha haya mambo ya dunia, tuache dunia na mambo yake, mpaka saa anafika, hali zetu zitakuwa mbaya sana
So if you live like he's coming back tomorrow, and that we live, let's leave the world and its things until the time he comes, our conditions will be really bad, really bad.
mno. Na mimi hapa nimetumwa kama mjumbe wa Mungu kuja kuliandaa taifa, kanisa na kizazi changu,
And I've been sent as a messenger of God to prepare the nation, the church, and my generation.
ya kwamba jiandae, anakuja na atakuja kama mwizi, ila
That prepare yourself for his coming. And he will come as a thief. But
jiandae kabla hajaja.
prepare yourself before he comes.
Kuna kamchakato hapa.
There is a process.
Kapo.
There's a process.
Kapo.
There's a process.
Kapo. My prayer
Maombi yangu
that our nation, ya kwamba taifa letu
that our nation
litazamishwa
will be immersed restored back to the sons.
katika kisima na mioyo ya wana itawaelekea kina baba.
And the hearts of the sons will follow the fathers.
Maombi yangu ni ya kwamba Mungu atatuleta mahali ambapo
My prayer is God will bring us to a place that
kila mtu atasimama kwenye nafasi yake.
everyone will stand in their position.
Wana watasimama kama wana na kina baba watasimama kama kina baba.
Sons will stand as sons, and fathers will stand as fathers.
Swali ambalo natamani kuachia usiku wa leo ni nani unayemwangalia kwenye eneo lako ambaye anajua unamwangalia?
The question that I want to leave you with tonight, whom are you looking at in your area? Who knows you're looking up to them?
We kweli una ndoto nyingi sana,
It's true you have a lot of dreams and visions, but
lakini kuna mstari hauvuki, kuna mstari unavushwa.
there's a line you can't cross. There's a line you have to be helped to cross.
Yako maeneo tunavuka
There are areas that we cross.
na yako maeneo tunavushwa.
There are areas that we're being helped to cross.
Na maeneo ya watu wakuu
And the areas of great people,
ni watu waliovushwa pekee.
it is people who have been helped to cross.
Watu waliovushwa pekee.
People who have been helped to cross.
Watu waliovushwa pekee. Watu waliovushwa pekee.
People who have been helped to cross.
God is preparing something for this nation.
Mungu anaandaa kitu kwa ajili ya taifa hili.
God is preparing something for this nation.
Mungu anaandaa kitu kwa ajili ya taifa hili.
God is preparing something for this nation.
Mungu anaandaa kitu kwa ajili ya taifa hili.
God is preparing something for this nation.
Mungu anaandaa kitu kwa ajili ya taifa hili.
God is preparing something for this nation.
Mungu anaandaa kitu kwa ajili ya taifa hili.
God is preparing something for this nation.
Mungu anaandaa kitu kwa ajili ya taifa hili.
Mungu anaandaa kitu kwa ajili ya taifa hili.
God is preparing something for this nation.
Mungu, ninaomba
Father, I pray.
manto
Vazi
ya ubaba ya mababa wa taifa hili haitalala.
of fatherhood, of fathers of this nation,
Manto iliyoko juu ya Askofu Lazaro
mantle upon Bishop Lazaro will not just disappear.
haitaenda bure. Manto iliyoko juu ya Mwalimu Christopher Mwakasege
The mantle upon Mwalimu Christopher Mwakasege shall not just disappear.
haitaenda bure. Manto iliyoko juu ya mtumishi wa Mungu Askofu Zakaria Kakobe,
The mantle upon the man of God, Bishop Kakobe,
Mtanzania pekee aliyeweza kuivuka mipaka ya Tanzania na kumaintain kile ambacho Bwana anafanya kwenye nchi pekee.
the only Tanzanian who crossed the borders and maintained what God is doing in this nation.
I don't care, tunaweza tusikubaliane kwenye mambo mengine, lakini hiyo neema anayo
We might not agree in some things, but that grace he has,
haitalala.
it will not just disappear.
Leadership mantles za mababa uwaite kwa majina yao kwenye taifa hili
Vazi la urafiki, uongozi of fathers by their names in this nation,
hazitapotea.
they will not be lost.
Not this time again.
Sio wakati huu tena.
Not this time again.
Sio wakati huu tena.
Not this time again.
Sio wakati huu tena.
Manto za viongozi wakubwa ambao ni mabaki, remnants, ambao ni masalia wenye integrity ya uongozi kwenye taifa hili hazitaenda kaburini kama vijana hawajazishika katika jina la Yesu.
The mantles of great leaders who are remnants, and they have integrity in leadership in this nation, they will not go to the grave before the young people catches them.
Ninasikia kuna dharura.
I hear there's an emergency.
Nasikia kuna dharura.
There's an emergency.
Nasikia kuna dharura.
There's an emergency.
Kuna jambo lazima litokee kabla jambo halijatokea.
There's something that has to happen before something happens.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
For just 1 minute, would you go before the Lord and pray?
Kwa dakika moja, nenda mbele za Mungu. Auombe.
Mwambie Bwana Yesu, ulinijua toka nazaliwa na ulijua ni nani ni mtu wa ukoo wangu
Tell Jesus, Lord Jesus, you knew me ever since I was born. And you knew who is of my clan, who carries something for me.
aliyebeba kitu changu. Ninakataa, hakitalala.
I refuse. It will not sleep.
Watu wa Mungu, sikilizeni niwaambie.
People of God, listen.
Tunasifu sana muujiza wa mifupa ya Elisha kufufua mtu
We praise the bones of Elijah resurrecting a person.
aliyekufa hana nguvu, ameshakufa. It doesn't matter tunalemba kitu gani.
A person who is dead is dead. Does not matter what we say.
Mifupa ya Elisha ilifufua mtu kwa sababu manto yake ilienda naye.
His bone resurrected someone because his mantle left with him.
So kilichokuwa kinadai kwenye ardhi,
So what was demanding in the land, there's an anointing here.
kuna mafuta yako hapa na hakuna mtu aliyeyachukua kama huyu alivyoyachukua kwa mtu mwingine.
And there is nobody who took it as how this one did.
Ni roho ilikuwa imelala
It's a spirit that had slept, that was demanding.
ambayo ilikuwa inadai kuna mtu lazima achukue kitu.
There's someone who has to take something.
Na ndio tunaona kwa sababu yule mtu hakwenda ili akafufuliwe.
That person did not go so that he can be resurrected.
Ilikuwa ni bahati mbaya.
It was by chance.
Wanaenda kuzika, maadui wanakuja ili kukimbia, wakaachia ile maiti.
They were going to bury, the enemies are coming. So as to run, they released the body.
Na maiti bila kujua wala wao bila kujua ikadondoka kwenye mifupa ya mtu ambaye alikufa wakati sehemu ya roho yake hajagawa kwa mtu.
And without the body knowing, it fell on the bones who had died, a person who had died, while a part of his spirit had not given to someone.
Wako mababa kwenye hili taifa tumewaacha wameenda.
There are fathers in this nation that we've allowed them to go.
Tumewaacha wameenda wakati hakuna mtu aliyemkabidhi.
We've allowed them to go while there is no one they have released them unto.
Lord have mercy.
Bwana turehemu.
Go ahead and pray.
Endelea, omba.
Go ahead and pray.
Omba.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.